Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League Young Africa kwa msimu uliopita 2022 2023, siku zilizopita, siku chache baada ya TFF na bodi ya ligi kukaa kikao kupitia kamati ya saa 72 na kutoa adhabu kwa timu, wachezaji na waamuzi ambao wameshindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa wale ambao wote wamevunja sheria wameadhibiwa. Young Africa tumeshuhudia wakiadhibiwa adhabu ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kutumia lango lisilo rasmi kuingia kwenye uwanja Benjamin Mkapa Stadium siku ya dabi ya Kariakoo ambapo walishinda kwa goli 5-1. Lakini pia baadhi ya wachezaji akiwemo Khalid Aucho akifungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi milioni 500,000 kwa kumpiga Ibrahimu Ajibu Migomba katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union na walishinda kwa bao 1-0. Lakini pia akiwemo Inonga Baka Varane ambaye amepigwa faini ya 500,000 kwa ajili ya kwenda kushangilia kwenye upande wa benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia baadhi ya wachezaji na wengine, lakini pia na timu zingine zimepokea faini ikiwemo Simba ambao wamepigwa faini ya milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kuingia uwanjani na kuvuruga matangazo ya Azam TV ambao na rusha live. Sasa Young Africa wamekaa wakaona ni lazima wakate rufaa kwa ajili ya Khalid Aucho ambaye tayari alishaadhibiwa kwa kosa la Inonga kutajwa. Young Africa siku moja tu tangu kamati yao kusimama na kuendesha ligi ya bodi ya Tanzania kutangaza kumfungia na kumpiga faini ya shilingi 500,000 Dr. Khalid Aucho kosa la utovu wa nidhamu. Mabosi wa Young Africa na klabu hiyo wanadai wapo kwenye mchakato wa kukata rufaa kwa ajili ya Aucho kwa sababu alikumbana na kibano hicho kutokana na kosa la kumpiga kiwiko nahodha wa Coastal Union Ibrahim Ajibu katika mchezo namba 71 uliopigwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Akizungumza na Mwanaspoti, mwenyekiti wa kamati ya Young Africa, akizungumza na Tanfootball, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Young Africa Rogers Gumbo alisema uongozi haujakubaliana na uamuzi huo wa kamati hiyo ya bodi. Ukiona kiungo huyo amechukuliwa hatua mara mbili, kwa sababu Gumbo alisema wanalazimika kukata rufaa kutokana na kuwa waliwahi kuiandikia bodi ya ligi barua siku za nyuma juu ya beki wa Simba Henock Inonga Baka Varane aliyefanya kosa kama hilo, lakini walijibiwa mwamuzi alishachukuliwa hatua ndani ya mchezo kwa kuonyesha kadi ya njano, ila safari hii Aucho limesahaulika. Amesahaulika kivipi Khalid Aucho kwenye mchezo huo na hilo tukio ambalo amepigwa faini ya 500,000 na kusimamishwa michezo mitatu kwa utovu wa nidhamu, tayari alipewa kadi ya njano. Hii ndiyo sababu ambayo inapelekea Young Africa kwenda kukata rufaa kwa ajili ya adhabu ya Khalid Aucho ambaye amefungiwa michezo mitatu, kwamba Inonga aliwahi kufanya tukio kama hilo hilo akapewa kadi ya njano, lakini ilipokaa bodi ya ligi haikumsimamisha kwa sababu na hakupewa adhabu nyingine, kwa sababu wakidai kwamba alishaadhibiwa tayari ndani ya uwanja na mwamuzi wa mchezo kwa kumpa kadi ya njano, hivyo basi hawezi akapewa adhabu mara mbili, kwa maelezo ambayo bodi ya ligi walitoa kwa Young Africa baada ya kuandika barua ya malalamiko. Hivyo basi leo Aucho yeye tayari alipewa kadi ya njano na adhabu imetoka michezo mitatu na faini shilingi 500,000. Sababu pekee inayopelekea Young Africa kukata rufaa kwamba mbona mchezaji wao tayari alishaadhibiwa, iweje wanarudi kumwadhibu tena kwa mara nyingine? Je, wewe kama mwanamichezo, Khalid Aucho hii ilikuwa haki yake kuto kupewa adhabu hii kwa mara nyingine tena, kwa maana tayari alishatumikia adhabu. Kwa maana iwapo mchezo ambao ungefuata angepata kadi mbili mfululizo, angekosa mchezo unaofuata mbele yake, lakini tayari amepewa adhabu ya kadi ya njano na amerudi tena amefungiwa michezo mitatu, sababu pekee ambayo inawapa mashiko viongozi wa Young Africa na mabosi yao kwenda kudai haki yao kwa kukata rufaa. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League Young Africa kwa msimu uliopita 2022 2023, siku zilizopita, siku chache baada ya TFF na bodi ya ligi kukaa kikao kupitia kamati ya saa 72 na kutoa adhabu kwa timu, wachezaji na waamuzi ambao wameshindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa wale ambao wote wamevunja sheria wameadhibiwa. Young Africa tumeshuhudia wakiadhibiwa adhabu ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kutumia lango lisilo rasmi kuingia kwenye uwanja Benjamin Mkapa Stadium siku ya dabi ya Kariakoo ambapo walishinda kwa goli 5-1. Lakini pia baadhi ya wachezaji akiwemo Khalid Aucho akifungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi milioni 500,000 kwa kumpiga Ibrahimu Ajibu Migomba katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union na walishinda kwa bao 1-0. Lakini pia akiwemo Inonga Baka Varane ambaye amepigwa faini ya 500,000 kwa ajili ya kwenda kushangilia kwenye upande wa benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia baadhi ya wachezaji na wengine, lakini pia na timu zingine zimepokea faini ikiwemo Simba ambao wamepigwa faini ya milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kuingia uwanjani na kuvuruga matangazo ya Azam TV ambao na rusha live. Sasa Young Africa wamekaa wakaona ni lazima wakate rufaa kwa ajili ya Khalid Aucho ambaye tayari alishaadhibiwa kwa kosa la Inonga kutajwa. Young Africa siku moja tu tangu kamati yao kusimama na kuendesha ligi ya bodi ya Tanzania kutangaza kumfungia na kumpiga faini ya shilingi 500,000 Dr. Khalid Aucho kosa la utovu wa nidhamu, mabosi wa Young Africa na klabu hiyo wanadai wapo kwenye mchakato wa kukata rufaa kwa ajili ya Aucho kwa sababu alikumbana na kibano hicho kutokana na kosa la kumpiga kiwiko nahodha wa Coastal Union Ibrahim Ajibu katika mchezo namba 71 uliopigwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Akizungumza na Mwanaspoti, mwenyekiti wa kamati ya Young Africa, akizungumza na Tanfootball, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Young Africa Rogers Gumbo alisema uongozi haujakubaliana na uamuzi huo wa kamati hiyo ya bodi. Ukiona kiungo huyo amechukuliwa hatua mara mbili, kwa sababu Gumbo alisema wanalazimika kukata rufaa kutokana na kuwa waliwahi kuiandikia bodi ya ligi barua siku za nyuma juu ya beki wa Simba Henock Inonga Baka Varane aliyefanya kosa kama hilo, lakini walijibiwa mwamuzi alishachukuliwa hatua ndani ya mchezo kwa kuonyesha kadi ya njano, ila safari hii Aucho limesahaulika. Amesahaulika kivipi Khalid Aucho kwenye mchezo huo na hilo tukio ambalo amepigwa faini ya 500,000 na kusimamishwa michezo mitatu kwa utovu wa nidhamu, tayari alipewa kadi ya njano. Hii ndiyo sababu ambayo inapelekea Young Africa kwenda kukata rufaa kwa ajili ya adhabu ya Khalid Aucho ambaye amefungiwa michezo mitatu, kwamba Inonga aliwahi kufanya tukio kama hilo hilo akapewa kadi ya njano, lakini ilipokaa bodi ya ligi haikumsimamisha kwa sababu na hakupewa adhabu nyingine, kwa sababu wakidai kwamba alishaadhibiwa tayari ndani ya uwanja na mwamuzi wa mchezo kwa kumpa kadi ya njano, hivyo basi hawezi akapewa adhabu mara mbili, kwa maelezo ambayo bodi ya ligi walitoa kwa Young Africa baada ya kuandika barua ya malalamiko. Hivyo basi leo Aucho yeye tayari alipewa kadi ya njano na adhabu imetoka michezo mitatu na faini shilingi 500,000. Sababu pekee inayopelekea Young Africa kukata rufaa kwamba mbona mchezaji wao tayari alishaadhibiwa, iweje wanarudi kumwadhibu tena kwa mara nyingine? Je, wewe kama mwanamichezo, Khalid Aucho hii ilikuwa haki yake kuto kupewa adhabu hii kwa mara nyingine tena, kwa maana tayari alishatumikia adhabu. Kwa maana iwapo mchezo ambao ungefuata angepata kadi mbili mfululizo, angekosa mchezo unaofuata mbele yake, lakini tayari amepewa adhabu ya kadi ya njano na amerudi tena amefungiwa michezo mitatu. Sababu pekee ambayo ina